Kama haujaangalia part 1, part 2 ya filamu yetu, tafadhali nenda kaangalie kwanza ili uweze kuelewa kisa chetu kwa umakini zaidi. Usisahau kusubscribe. Akati mafunzo yanaendelea, Suchin akamuomba Songyen aweze kuvua shati kwa ajili ya kumfanyia CPR na kuwaonyesha wanafunzi wengine kwamba vile ndivyo wanavyotakiwa kufanya. Lakini Suchin alivyomgusa Songyen kifuani, jamaa akafeel uncomfortable kabisa, akainuka na kusepa bwana. Lakini siku inayofuata ikawa ni zamu ya firefighters kuwapa mafunzo watu timu ya medical, yani wale madaktari na nini, na wao ikawa zamu yao siku hiyo, ili na wenyewe waongeze nguvu bwana. Basi Suchin akiwa anakimbia kwenye treadmill, Songyen naye akaenda kwenye mashine ya karibu yake, naye akaanza kukimbia bwana. Sasa Suchin alivyoona mshikaji anakimbia sana, yani kwa spidi kubwa, na yeye akaongeza spidi kwenye mashine yake na kuanza kukimbia kwa spidi kubwa. Songyen akaona udogo mbona anaweka spidi kubwa, na yeye akashuka na kuja kupunguza spidi ya binti. Na Suchin alivyoshuka kwenye mashine na kuanza kuondoka, akaona misuli imeanza kukaza bwana, kwa sababu alilazimisha kukimbia spidi ambayo sio ya kwake. Basi Songyen akamsaidia, ambapo washikaji zake wakaja pale wakawa wanashangaa, wanasema mshikaji ah. Basi siku ile jioni kukawa kumetokea janga la ajali, ambapo sasa watu wa fire pamoja na wale timu ya madaktari na wenyewe wakaunga tela, yani chapa haraka kwenda kusaidia. Basi wakawasaidia wale watu waliopata majanga haraka sana, yani kwa siku ile, kwa sababu madaktari walikuwa on time na watu wa fire na wenyewe walikuwa on time. Kujipongeza baadaye, basi watu wa fire wakapiga picha ya pamoja bwana. Lakini kwa sasa ukaribu wa Suchin pamoja na Songyen ukawa umeongezeka kwa hali ya juu sana, na wakaanza kuongea mara nyingi yani. Lakini muda mwingine Suchin akamwona Songyen anaongea na demu mmoja hivi wa kutoka kwenye timu ya fire. Bwana Suchin kawivu kakambana bwana. Baadaye akamwita mshikaji na kumuuliza vipi kuhusu yule demu. Baadaye na yeye Suchin akaenda kuongea na mshikaji mmoja hivi ili amfanye Songyen na yeye apate wivu bwana. Da, udemu bwana. Songyen kwa wivu wa hali ya juu akamfuata yule mwamba na kumwambia, oya, ni marufuku kukuona ukiwa na Suchin. Lakini yule mshikaji ukikumbuka ndio yule ambaye wazazi wa Suchin walikuwa wanataka yule jamaa ndiye awe mpenzi wa Suchin kwa sababu familia yake iko bomba, yani ametoka kwenye familia nzuri. Mshikaji akamwambia hata familia yake nanijua mimi, wewe nani kwanza? Lakini upande wa pili mama yake na Suchin akawa amejua kuwa mtoto wake wa pekee Suchin amehamishiwa kitengo kutoka hospitalini akapelekwa kwamba awe msaidizi wa rescue, yani ile timu ya madaktari ambayo inakuwa karibu sana na fire department. Akapiga simu hospitalini na kusema, kwa nini mmemweka mtoto wangu kwenye rescue team? Akasema mtoto wangu ni binti mdogo sana, ni hatari sana kufanya kazi kwenye kikundi cha rescue. Siku nyingine mama yake na Suchin akaomba kikao na Songyen, wakakutana kwenye mgahawa mmoja. Mama yake Suchin akaanza kwa kusema kwamba mimi ndiye niliyeharibu mambo mengi kwenu, kwa sababu ulikuwa unamng'ang'ania sana mtoto wangu, na hata baba yako aliniomba sana niaache maisha yako, otherwise na wewe ningekuwa nimesha kudistract muda mrefu sana. Songyen akamwambia ulituonea sana kipindi kile, na sikuwa na nguvu hizo kwa sababu nilikuwa bado mtoto mdogo, lakini sasa hivi ukijaribu kunigusa kwa namna yoyote nitakufanyia vitu vibaya hujawahi kufanyiwa na mtu yoyote kwa sababu ya utajiri wako. Jamaa akalipa bili na kusepa, yani kwa dharau. Basi alivyorudi huku stesheni sasa, mshikaji wake yule, yani kiongozi wake mpya, anamwambia kwamba uongozi unataka medical team, ile timu ya kina Suchin, irudi hospitalini, isiwe karibu nao tena kwa sababu ni hatari kwao. Lakini sasa Songyen akajua kabisa kwamba mtu aliye nyuma ya hili jambo ni mama yake Suchin. Sasa Songyen akasema basi kwa namna hiyo itabidi timu ya madaktari itusaidie angalau kutupa mafunzo basic ya kusaidia wagonjwa wakati tukiendelea kuokoa, ili muda ambao madaktari wanakuwa hawajafika angalau tunaweza kusaidia watu. Basi siku inayofuata inaonyesha kwamba madaktari na wenyewe wanataka kujifunza mbinu kidogo za watu wa fire bwana, wakiwa wameshika mabomba ya maji yale nini, wamevaa manguo ya mafirefighters. Lakini kwa bahati mbaya bwana, wakamlowesha Suchin kwa sababu lile bomba lina nguvu sana, wakashindwa kulicontrol. Basi akati yale yote yanaendelea, Songyen aliona bwana, akamchukua Suchin na kumpeleka sehemu ya kubadilisha nguo, akampa mavazi yake angalau ajisitiri wakati huo ameloa, na jamaa akaenda kuanza kumkausha nywele zake bwana, akamchana nywele zake nini. Wakaanza kukumbuka miaka 10 iliyopita bwana, ambapo mshikaji alikuwa anamchana nywele nini, unajua tena mapenzi. Akati yale mahaba yanaendelea pale, Suchin akageuka kwa hisia na kumwambia, naomba uniambie kila kitu kinachokuhusu kwa miaka yote ambayo mimi na wewe hatukuwa pamoja, hata kile kipindi ambacho ulikuwepo jeshini kabla hujajiunga na fire, kulikuwa kuna maisha gani? Songyen alikuwa kimya kwanza, akaanza kukumbuka kwa sababu alikuwa na maisha mabaya sana kipindi yuko jeshini. Kuna siku Alipigwa risasi na alikaribia kabisa kufa, lakini kwa sababu kichwani mwake alipanga kuja kukutana tena na Suchin, hicho ndicho kilichomfanya aweze kuwa hai mpaka leo. Na Jamadi alikuwa na kiberiti ambacho kina picha ya Suchin, na kila akiangalia ile picha ilikuwa inamsaidia kumfanya aongeze nguvu za kupambania uhai wake ili siku moja aje akutane tena na Suchin. Lakini Song Yen alikuwa hataki kabisa kumwambia Suchin maisha yake ya kipindi kile akiwa jeshini na mateso aliyoyapitia. Lakini kumbe jamaa aliacha jeshi kwa sababu mama yake na Suchin alikuwa anamkandamiza hata huko alikokuwa rafiki yake. Yaani bi mkubwa alikuwa anawatuma watu na kumwambia msimpandishe vyeo huyu kijana, mpaka pale ambapo mshikaji kabidi aachane na jeshi aje ahamie huku fire. Sini inaama na kumuonyesha Suchin akiwa na kijana mwingine nadhifu sana, na huyu kijana anaonekana na pesa mbaya, na huyu kijana alikuwa ametumwa na mama yake Suchin kwa ajili ya kuja kuongea na mtoto wake ili jamaa amuoe Suchin. Kabla mambo hayajaenda mbali, Suchin akamwambia, oya sikia, mimi nina boyfriend. Suchin hakutaka kabisa kumwangusha Song Yen. Sharp akainuka na kusepa na kumwacha jamaa kwenye mataa. Sasa upande wa pili, Song Yen akiwa peke yake anamfikiria Suchin, anawaza kwamba sijamwambia chochote muda ule, inawezekana akawa amekasirika. Jamaa akatoa simu yake na kuanza kumwangalia bwana, akaangalia profile picture yake, kwa bahati mbaya akajikuta amempigia simu. Basi binti na yeye akapokea simu bwana, alikuwa hospitalini muda huo bwana. Wakaongea ongea pale nini, sijua maneno ya wapenzi wapenzi. Baadaye Suchin akamtania kwamba wewe bwana huna hisia na mimi kwa sababu nikikuuliza vitu hunijibu bwana. Lakini baadaye kwa kumetokea janga jingine bwana. Suchin akamwomba mkubwa wake aende, na walipofika huko Suchin akawa amekaa sehemu fulani hivi kuna pharmacy akimsubiri Song Yen bwana. Song Yen alichelewa kidogo. Jamaa alipofika Suchin akawa amemind, ah, wewe umechelewa sijui nini na nini na nini. Lakini muda huo tetemeko la ardhi likatokea pale pale bwana, ambapo sasa kila kitu kikaanza kuanguka. Song Yen ikabidi amzuie Suchin ili asije akaumia. Na baada ya tetemeko kutulia kidogo, Song Yen akambeba Suchin ili asije akajikata na vyupa ambavyo vilikuwa vimeanguka chini na kuanza kusepa naye bwana. Akampeleka mpaka sehemu ambayo ni salama. Jamaa akarudi kwenda kuokoa watu wengine. Baada ya lile tukio bwana, Suchin kumbe ameiba kiberiti kile ambacho kina picha yake kwenye gari ya mshikaji. Baadaye Suchin akaja na kumkabidhi mshikaji kile kiberiti huku akitabasamu. Na wakati anaondoka kwa hisia kubwa, Suchin akamwambia, tafadhali naomba tusovu haya na turudiane tufurahie mapenzi yetu. Song Yen kwa mbali akatabasamu bwana. Na ile tabasamu lilimuonyesha Suchin kwamba mshikaji kwa sasa angalau ameanza kufungua moyo wake. Basi sini na ama inaonyesha familia moja imepiga simu fire wakiwa kwa Sonara bwana. Yule mwanamke mmoja kidole ambacho amevaa pete kimevilia damu na ile pete haitaki kutoka tena. Sasa wamepiga fire ili waweze kuitoa, ila hao wenzetu ni wazembe rafiki yangu. Hadi kutoa pete tu lazima wapigie fire. Pete si unakata tu babu. Lakini hii pete ilikuwa ni ya thamani sana kiasi kwamba waliogopa hata kuikata. Lakini walipofika watu wa fire wakabidi washauri kwamba jamani, sikilizeni, huyu mama yupo kwenye maumivu makali sana, hii pete inabidi ikatwe tu, hamna namna, lazima ikatwe ili aweze kuokoka kwenye hayo maumivu. Basi wakakata na kumsaidia yule mama bwana. Baadaye Song Yen pamoja na timu yake wakawa wamerudi kwenda kuokoa watu ambao walipata majanga wakati wa tetemeko. Lakini wakati wanaendelea kusearch, mmoja ya watu wa fire akawa ana huzuni sana. Song Yen akamuuliza, wewe vipi, kuna nini? Akaambia, aisee, nimejaribu kuwasiliana na mama yangu lakini simpati. Na mama yake huyu jamaa naye alikuwa anaishi kwenye mazingira yale ambayo kumetokea lile janga la tetemeko. Ikawa ni noma sana. Song Yen akasema, usijali, tutakusaidia kumtafuta bi mkubwa. Baadaye akaja kiongozi wao bwana na akawaletea habari nzuri kwamba mama yake na yule mshikaji amepatikana na yuko salama kabisa. Basi watu wa fire ikabidi washangilie sana kufurahia kwamba bi mkubwa angalau ameokolewa. Upande wa pili sasa, baada ya kazi, Song Yen akawa ameenda kuonana na Suchin. Suchin akamwambia, baby, pole kwa kazi. Umeokoa watu wengi sana. Na Suchin akasema, nilikumisi sana ulipokuwa mbali kuokoa watu. Lakini kama kawaida yake Song Yen akawa anajifanya na kaza bwana, akaanza kusepa. Ile anataka kusepa tu, Suchin usimtanie bwana, akamvuta mshikaji rafiki yangu, akaanza kumchum pale, wakachumiana vibaya mno. Na baada ya hapo si unajua yanayotokea tena, sina haja ya kukwambia nini kilitokea baada ya hapo. Na kuanzia hapo wawili hao wakaanza kuishi pamoja mwana, maisha yanaenda kasi aisee, si mchezo. Oya, mahaba yakawa ni makubwa vibaya mno. Baada ya hapo wanakumbatiana kila sekunde rafiki yangu, kila kitu walifanya kwa pamoja. Sasa likawa limetokea janga jingine tena la tetemeko bwana, ambapo sasa kwa bahati mbaya Song Yen akawa amebanwa sehemu huko chini, yani Kwenye miamba. Basi Suchin akaja kwa spidi, machozi akiwa yamemlenga vibaya mno, anasema naomba niende nikamuokoe, nikamsaidie, nimtibu huko huko chini. Na alijua kwamba pale ni hatari sana, lakini asingeweza kukubali kumwacha mpenzi wake na mtu aliyeushikilia moyo wake. Ikabidi ajitahidi kwenda kumuokoa kule, kumsaidia amtibu angalau. Baada ya kumsaidia Song Yen, akawa amepigiwa simu tena kwamba kuna mgonjwa mwingine ambaye anahitajiwa kutibiwa upande wa pili, na yeye inabidi akimbie aende akaangalie hali yake. Na hapo akachomoka na kwenda huko, huku watu wa fire wakiendelea kumuokoa Song Yen. Basi daktari mkuu akatoa bonge la mnondo kwenye mwili wa Song Yen bwana. Ilipofika asubuhi, Suchin baada ya kuwatibu wagonjwa wengine akakimbia moja kwa moja kwenda kumwangalia mpenzi wake. Lakini akati anaenda kumwangalia mshikaji, akaona kuna mgonjwa amebebwa kwenye kitanda, na yule hakuwa mgonjwa, yani alikuwa ameshafariki tayari. Akaanza kulia bwana, lakini alipofunua sura kuangalia akaona ni mtu mwingine. Akashusha pumzi rafiki yangu na kumshukuru Mungu wake. Lakini Suchin akaenda kumtafuta mshikaji, akamkuta kwenye tenti jengine, na anavyoingia ndani akakuta kuna mwanajeshi ambaye yupo pale anamwangalia mshikaji, na huyu jamaa walikuwa wote jeshini, na huyu mwamba huyu mjeda huyu akajua kwamba Suchin ndiye mke wa Song Yen kwa sababu aliona ile picha ya Suchin kwenye kiberiti cha mshikaji akati wako wote jeshini. Na akati wako jeshini, Song Yen ashai kumwambia jamaa kwamba atamuoa huyu mwanamke akirudi uraiani, lakini alishangaa kumsikia Song Yen akimwambia kwamba blaza, huyu bado sio mke wangu. Akamwambia kuna mambo bado hatujayaweka sawa tu. Lakini wakati Song Yen amelala pale, akaona mshikaji wake kumbe amepandishwa vyeo bwana. Akawa ametabasamu kumuona jamaa yake kapandishwa vyeo huko jeshini. Lakini muda huo washikaji zake wakawa wamekuja pale kumjulia pole mshikaji wao bwana. Wakasema, unamkumbuka yule mtoto uliomuokoa rafiki yangu? Ah, yule mtoto kumbe ni mtoto wa mwanajeshi mmoja hivi ambaye naye alikuwa upande wa pili anasaidia kuokoa watu bwana. Asante sana kwa uwezo wako mkubwa wa kuokoa watu. Baada ya kipindi kile kupita, yani baada ya muda mrefu sana sasa, tunaona kwamba Suchin na Song Yen sasa wamekuwa karibu zaidi, wanasafiri pamoja, wanaenda movie pamoja, wakienda hata supermarket kununua vitu wanaenda pamoja. Basi wanapika pamoja nini, wanakula msosi pamoja, alafu baadaye sasa kama kawaida jamaa anatunukiwa tena. Najua tena utu uzima dawa rafiki yangu. Na asubuhi baada ya kupata breakfast, jamaa wanakuwa wanaenda kazini, wanaingia kwenye lifti, lakini Suchin sasa anakuwa na wasiwasi na wivu. Anamuuliza Song Yen kuhusu yule msichana ambaye jamaa anafanya naye kazi, lakini Song Yen hamjibu chochote. Anachokifanya jamaa ni anamchum na kumshika mkono na kumwambia kwamba maishani mwangu mimi napenda mwanamke mmoja tu. Tangu nilikuwa mdogo nilimpenda huyo tu, na huyo mwanamke ni Suchin peke yake. Baadaye inaonyesha watu wa fire wakiwa kwenye training, ambapo yule demu yule ndiye kiongozi wao sasa anawafundisha vitu kadhaa. Lakini upande wa pili na kwenyewe kwa madaktari na wenyewe wanampa tuzo Suchin kwa kufanya kazi kubwa sana kipindi cha tetemeko ambacho aliokoa watu wengi sana. Lakini ile tuzo aliyopewa anaidedicate moja kwa moja kwa Song Yen kwa sababu Song Yen ndiye aliyefanya kazi kubwa zaidi. Lakini baada ya kile kikao, daktari mkuu anampa Suchin medali ambayo ni medali ya muhimu vibaya mno, na sio kila daktari huwa anapewa hiyo medali. Na marafiki zake wanavyoiona ile medali wanashangaa, wanasema hiyo medali ni kitu cha thamani mno, sio kila mtu huwa anapewa tu. Lakini Suchin akiwa nyumbani jioni anasubiri sana kutumiwa message na mshikaji wake, anasubiri sana atumiwe message na Song Yen, na anakuwa na huzuni kwa sababu anajua sasa hivi wako kwenye mahusiano, inabidi jamaa kila muda amtumie message amwambie nini anafanya. Kama unataka kujua ni nini kilichoendelea baada ya hapo, tafadhali usiache kuangalia part 4 ya filamu yetu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Tuambie unataka kuangalia filamu za aina gani kwenye filamu. Unataka kuangalia filamu za aina gani kwenye chaneli yetu. Majority ya watu mnaoangalia filamu zetu hamja subscribe. Tafadhali tunaomba usubscribe ili uendelee kutupa nguvu ya kutengeneza filamu hizi.